Lakini mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa, na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wamachinga. Sitakubali.
Ilikuwa ni sauti ya mara ya mwisho ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, ambapo alikuwa akizindua rasmi stendi ya Mbezi Luis maarufu kama Magufuli Bus Terminal. Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2021 ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa amri au agizo la kutokufukuzwa wa machinga eneo la stendi hiyo. Stendi hiyo ambayo itachukua mabasi 3454 yatakayokuwa yanahudumiwa na kutakuwa na mabasi 1000 yatakuwa yanalala hapa na kuegesha magari madogo 280. Kuna mambo mengi sana ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye atazikwa hivi karibuni, ameacha kama alama katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Musa Online TV tumekuchambulia mambo makubwa matano ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph John Pombe Magufuli aliyaacha na alitekeleza enzi za uhai wake. Jambo la kwanza kabisa kubwa ni mradi mkubwa wa umeme wa Kinyerezi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alihakikisha Tanzania inaenda katika uchumi wa kati, lakini pia ni Tanzania ya viwanda. Haiwezi kwenda pasipokuwa na miundombinu bora, hasa hususani mradi wa umeme, na umeme wa Kinyerezi ulikuwa tayari umekamilika. Lakini jambo kubwa la pili ni bomba la mafuta ghafi Hoima ambalo linapita Uganda hadi Chongoleani kule mkoani Tanga. Hakika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliacha alama kabisa. Hii ni mara baada ya ufunguzi na uzinduzi wa bomba hilo la mafuta linalotoka Uganda Hoima hadi Chongoleani. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameliachia taifa hili. Jambo la tatu ni kufufua shirika la ndege. Wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa tayari lina ndege moja tu, lakini mpaka umauti unamkuta siku ya jana ya Machi 17, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameacha taifa la Tanzania likiwa lina ndege 8 ambazo zinafanya kazi hapa Tanzania na tatu ambazo zilikuwa tayari zimelipiwa na tulikuwa tukizisubiri tu kuja hapa Tanzania. Jambo la nne ni sekta ya utalii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alihakikisha sekta ya utalii inakuwa bora zaidi na kuongeza mbuga kadhaa ikiwemo Rubondo kuipanua na kukaribisha watalii, lakini pia tuliona Burigi ikifunguliwa kuwa mbuga ya taifa na kuwa miongoni mwa mbuga au vivutio vya utalii hapa nchini Tanzania. Lakini ya tano ambayo ni aliacha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mradi mkubwa pia wa shirika la reli. Tuliona standard gauge ikifunguliwa na uzinduzi ukiendelea wa ujenzi wa reli ya kisasa kabisa. Akiachilia hilo pia likiongezwa la tano hapo pia ni barabara za juu flyover pale Dar es Salaam ambazo zilikuwa tayari zimezinduliwa na kupunguza foleni kwa wakazi wa Dar es Salaam. Hakika umejifunza vitu vichache tu ambavyo ni vitano vikubwa ambavyo aliacha amevifanya kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutupeleka uchumi wa kati. Achilia yale masoko makubwa ambayo yanajengwa pale Dodoma, achilia Ikulu kuhamisha mji kutoka Dar es Salaam, kuhamisha makao makuu kwa Dodoma na mengine mengi. Musa Online TV tumekuchambulia machache matano kati ya mengi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano